Spika.
Mwongozo.
Mwongozo wa Spika.
Waheshimiwa wabunge, nitaruhusu mwongozo mmoja.
Mwongozo wa Spika.
Spika, mwongozo.
Nasema hivi, nitaruhusu mwongozo mmoja, lakini tukumbuke kwamba hii kanuni kuhusu mwongozo ni kuhusu mambo yaliyotokea leo ambayo unataka kiti kitoe maelezo kama jambo lililofanyika ni sawasawa ama sio sawasawa.
Ndio.
Tukumbuke kwa sababu kuna muda tunasimama wengi mpaka haionekani kama kuna jambo lolote ambalo limefanyika sawasawa.
Ya leo, Mheshimiwa. Ni ya leo, Mheshimiwa Spika.
Natoa mwongozo mmoja, Mheshimiwa Mnyika.
Mwongozo Spika.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru.
Subiri kidogo, subiri kidogo. Mheshimiwa Susan, utaratibu unatajwa wakati gani? Soma kanuni vizuri. Ni muda gani unasema kuhusu utaratibu? Lazima kuwe na mtu anasema haendi sawasawa, ndio naomba utaratibu. Huwezi kuomba utaratibu wakati hamna mtu anayesema.
Mheshimiwa Spika, mimi naomba mwongozo wa kiti.
Mheshimiwa Mnyika.
Mheshimiwa Naibu, kushukuru. Mapema leo tumekabidhiwa orodha ya shughuli za leo mkutano wa pili kikao cha 9, ambayo katika ukurasa wa 11 sehemu ya 5 inaonyesha hoja ya kuahirisha bunge ya waziri mkuu. Sina dhamira ya kuahirisha shughuli, ninaomba mwongozo wako kwa sababu katika mkutano katika bunge la 10 kulitolewa pendekezo na ukafanyika uamuzi na waziri mkuu akakubali kwamba katika kila mkutano wa bunge serikali itakuwa inawasilisha bungeni, na hii ilitokana na wabunge wengi sana kuwa na malalamiko juu ya masuala ya maji, kwamba katika kila mkutano wa bunge serikali itakuwa inawasilisha bungeni taarifa kwa wabunge wote ya miradi mbalimbali ya maji katika maeneo mbalimbali ya wabunge wote katika kila mkutano wa bunge. Na aliyekaimu shughuli za serikali bungeni wakati huo Mheshimiwa Mwandosya akalikubali hilo azimio na likapitishwa kuwa azimio. Sasa naomba mwongozo wako kwa sababu huu ni mkutano wa pili wa bunge na unakwenda kuahirishwa na hakuna taarifa kama hiyo ambayo imewasilishwa na serikali. Naomba mwongozo wako kwa sababu kama hali hii ikiruhusiwa, bunge litakuwa linadharauliwa na serikali katika mambo mbalimbali. Naomba mwongozo wako ili waziri mkuu kabla ya kuahirisha bunge aweze sasa kuweza kutimiza matakwa haya ambayo yalishakuwa ya kibunge. Naomba mwongozo wako Mheshimiwa Naibu Spika.
Waheshimiwa wabunge, nitatoa huo mwongozo baadaye nikishalifuatilia hilo jambo na kujua linapaswa kuendaje. Nitatoa huo mwongozo baadaye. Katibu.
Kamati ya mipango, majadiliano yanaendelea.
Mwongozo wa Spika. Mwongozo wa Spika.
Waheshimiwa wabunge, nilisema nitatoa mwongozo mmoja na nimeshatoa.
Mheshimiwa Spika, mwongozo. Kanuni, Mheshimiwa Spika. Ni matakwa ya kanuni, Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, hizi kanuni kama zingekuwa zinasema namna ambavyo kila mtu anataka, bunge lingekuwa haliwezi kuendeshwa. Na ndio maana kanuni hizi hizi tunazotumia ndizo zilizotoa fursa kwa spika au kiti kuona namna bora ya uendeshaji. Na namna bora ya uendeshaji kwa shughuli tulizonazo leo ni hiyo ya kutoa mwongozo mmoja ili tuweze kuendelea na shughuli.